Kutupwa kichakani. Inadaiwa mhudumu huyo aliuawa na watu wawili waliojifanya wateja usiku wa kuamkia leo. Ben Kirui na taarifa hiyo pamoja na mseto wa kaunti.
Wenda video na visa.
Kupatikana kwa mwili wa Samson Mwangati, mhudumu maarufu wa bodaboda mjini Machakos, kumewatia hofu wenzake wanaohudumu mjini humo na kusimamisha shughuli za usafiri wa bodaboda mchana kutwa. Kiini cha mauaji hayo kumewashtua wenzake pamoja na familia yake ambayo inasema mwenda zake hajawahi kuwa kwenye ugomvi na yeyote. Mwili wa Samson ambaye anahudumu kama mhubiri katika kanisa la Christ Matic mjini Machakos ulipatikana katika mlima wa Iveti, kilomita 4 kutoka Machakos. Polisi wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho. Tukisalia katika kaunti ya Machakos, wanafunzi katika shule ya upili ya Kianda wamesalia wakikadiria hasara baada ya moto kuzuka kwenye bweni moja na kuteketeza mali ya mamilioni ya pesa. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti Shamsha Mohamed akithibitisha kisa hicho amesema moto huo ulizuka wakati wanafunzi walikuwa darasani kwa masomo ya asubuhi na hivyo hakuna yeyote aliyejeruhiwa. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika, japo polisi wameanzisha uchunguzi wa kina. Serikali kuu pamoja na zile za kaunti zimetakiwa kuwekeza katika sekta ya afya nchini kwa kubuni nafasi za kazi kwa wataalamu wa afya. Akizungumza katika kongamano la 16 la kisayansi lililoleta pamoja wajumbe kutoka muungano wa wanafamasia nchini, mwanzilishi na mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mount Kenya Simon Gicharu amehoji kuwa njia pekee ya kuwafikia afya bora na nafuu ni kwa kuzingatia idadi ya wataalamu katika sekta ya afya.
We require to work with the government so that possibly the government can increase the bursaries to those wishing to be trained and qualified to be trained as pharmaceutical personnel.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.